Karibuni kwenye chaneli yangu, kwa majina naitwa Mary, karibuni sana. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Asanteni kwa support yenu watu wangu wa nguvu. Nimerudi tena na video nyingine. Comment kwa ajili ya kunisaidia kuendelea kuboresha zaidi. Asante sana. Kama kichwa cha habari kinavyosema hapo chini, leo ninaongea na wamama na nimevalia vazi langu la mama kabisa ili wamama tuelewane. Yes, jamani, leo naongea na wakina mama kwa habari ya malezi ya watoto ambao Mungu ametupatia. Mama kama mama haswa wa umri, tuseme wa umri wangu na kushuka chini, yani kuanzia miaka 38, 38 hiyo kushuka chini yote. Jamani, kuna mahali tumefeli. Tuambizane tu kweli kwa habari ya kulea watoto wetu. Mimi nakumbuka wakati ninakuwa, watu ambao ni wa age yangu nafikiri tutakubaliana wote kwamba kuna malezi ambayo tulikuwa tunapata kwa mama zetu na yametufanya tuwe imara na tuwe hivi tulivyo leo, na ndio maana tunaendelea kusonga mbele na kukabiliana na zile challenges ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. Lakini wakina mama wenzangu tumefeli, sio kwamba mimi najitoa, pamoja na mimi niko hapo kwenye hilo eneo na ndio naendelea kufanyia kazi ili nitoke hapo. Jamani, tunatengeneza uzao ambao kwa kweli hapo mbele hautaweza kujisimamia. Watoto tumewadekeza sana, watoto hatutaki watoto wa participate kwenye zile kazi za nyumbani. Tunakosa muda wa kuwafundisha watoto majukumu ili waweze kuja kuwa mama bora, baba bora hapo baadaye. Jamani wakina mama, tujitahidi. Ndio tuna wasichana wa kazi ambao wanakuwepo kwa ajili ya kutusaidia pale ambapo tunakuwa tumebanwa na majukumu ya hapa na pale. Lakini basi tusifanye kila kitu kwa sababu unamlipa yule dada, yeye ndo afanye kila kitu pale ndani. Waruhusu na watoto wako, wafundishe watoto na wenyewe participate. Mtoto akifikisha umri wa kuosha vyombo ajue kuna kuoshaga vyombo, ajue kuna kufagia nje, ajue zile kazi ndogo ndogo. Yaani ni vizuri wa kike ajifunze kupika ili kesho na kesho kutwa na yeye akawe ni mama bora katika mji wake. Lakini sasa hivi tunawakava sana watoto, yani hutaki uone mtoto amegusa kitu chochote. Watoto wanashinda kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtoto ajui anakula anaacha hapo hapo, dada wa kazi ndo atoe, ajui hata mtoto hata ile kutenga chakula, hata kwa yani kuleta hata chakula mezani kwenye familia, watoto hawajui kabisa hivyo vitu sasa hivi. Hii ni hatari sana, na wakina mama kweli kabisa hapo tunakosea vibaya sana. Tunatakiwa tujitahidi watoto wa participate katika hizo kazi. Mimi nakumbuka wakati nakuwa nilibahatika kuwa kwenye familia ambayo pia yani mama aliweza kuweka wale wasaidizi wa kazi, lakini haikuwahi kutokea hata siku moja nikaondoka nyumbani kwenda shule sijafanya kazi yote nyumbani. Haijawahi kutokea kuanzia nikiwa niko shule ya msingi, sekondari nilisoma boarding, lakini ile shule ya msingi ilikuwa ni lazima unapangiwa eneo lako la kufagia, lazima mpeane ile kila wiki, maana tulikuwa tunasoma kama watoto watatu au wanne katika kipindi changu. Ni lazima kila mtu alikuwa na wiki yake ya kupika chai asubuhi, na ni lazima ilikuwa mfanye hayo majukumu, na msipofanya vizuri, nakumbuka mama yangu alikuwa anawafuata shule, mnachapwa mbele ya assembly nzima. Kwa hiyo ile ilikuwa inatumotivate kutusaidia sisi kuendelea kufanya, yani unahakikisha kwamba kabla sijatoka nyumbani nimeacha majukumu yangu vizuri, na naona hata leo inanisaidia sana, niwe na dada wa kazi niwe sina, mimi siogopi majukumu yangu nayafanya vizuri. Na kweli kiukweli nisingefundishwa vile kujitegemea, kufanya kazi zangu za nyumbani, achana na zile za ofisini, sidhani na challenges ambazo nimekutana nazo kwenye maisha, sijui ningekuwa ni mtu wa design gani. Kwa hiyo shout out sana kwa mama yangu, alinifundisha, japo kwa kipindi kile nilikuwa naona kama ni unaonewa fulani au ni nini, lakini sasa hivi nashukuru sana kwa yale malezi ambayo alinipatia, na ninaona jinsi yanavyonisaidia na ninaya practice kwenye maisha ya leo. Kwa hiyo akina mama jamani, tujitahidi. Mimi leo nashangaa unakuta watu wa age yangu eti mtoto amechapwa shule, amekosea kweli, ukiangalia mtoto amechapwa, lakini mzazi anasema mtoto wangu asichapwe, au anaanza kuuliza labda mna discuss kwa habari ya shule, mtu anasema hiyo shule inachapa kweli. Mzazi unaulizia mtoto lazima achapwe? Hata Biblia imesema usimnyime mtoto kiboko, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya kumjenga kesho. Kwa hiyo wazazi tunajidai kwamba tunalea kizungu, hamna kizungu. Mimi na niko kwenye YouTube na shinda kwenye YouTube mara nyingi naangalia, sio kizungu, hata wazungu tuangalieni kabisa, wanafanyaga majukumu yao. Tena wao ni ngumu sana kukuta wana madada wa kazi, labda ukute ni wale mabilionea, lakini unakuta mtu ana watoto watatu wanne, anafanya majukumu yake na bado kazi za ofisini zinamsubiri, anapika, anajua kuwafulia watoto wake, anajua kuwatekea watoto yeye peke yake. Sasa hiyo sisi kizungu hiyo tunaosema hiyo kizungu tunaowalea watoto sisi ni kizungu ipi? Hapana, wazungu wenyewe wamewatrain watoto wao vizuri. Kwa hiyo sisi ni vizuri. Tusijisaulishe, sisi ni Waafrika. Na lengo langu tena nawakumbusha, sisi ni Waafrika, tujifunze kulea watoto wetu vizuri ili kesho na kesho kutwa wanapokuja kukutana na challenges ambazo zinawakabili kwenye maisha, ameshakuwa ni mama, ana mji wake, ni baba ana mji wake, waweze kuzisolve jamani. Yaani tunalea watoto kama vile ni yai, haifai na haipaswi. Wakina mama wenzangu, tukumbushane. Mimi mwenyewe najitahidi, yani nilikuwa nimejisahau, lakini sasa hivi ndo kama nimechapa fimbo, hey, wewe unafanya nini? Ndo nakazana hapo, na naamini kwa sababu bado hawajakuwa wakubwa sana wale wa kunishinda, Mungu atanisaidia na watarudi kwenye mstari. Wamama tujitahidi, tujitahidi kweli, watoto watatia aibu. Hebu wewe jifikirie, ungekuwa hujalelewa hivyo leo ungeweza kukabiliana na changamoto? Maana kuna saa unakutana na mziki kwenye familia, lakini unajikuta unaweza kuhandle yale majukumu nyuma ya malezi uliyoyapata kwa wazazi wako. Nawapenda na naamini tumeelewana, nawapenda sana. Kama umependa video hii usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. Bye guys.